Uamuzi huo umefikiwa katika mkutano wa dharura kijijini hapo ambapo awali ulitawaliwa na mizengwe baina ya wanakijiji na meza kuu iliyokuwa ikiongozwa na mwenyekiti wa kijiji hicho Andrea Muhisi na afisa mtendaji wa kata ya Chawa Mariam Ndahani, huku wajumbe wengine wa serikali ya kijiji hicho chenye jumla ya vitongoji 6 wakiingia mitini.
Nikaenda kumwona mwenyekiti wa kitongoji cha Nyerere, anasema sina barua ya mkutano. Nikakutana na mwenyekiti wa Makulu Jobu Machaka, ameniambia hana barua ya mkutano na hajaalika. Lakini wengine wenyeviti wengine wanasema tunazo barua.
Kwa nini hakufika kwenye mkutano huu wakati ulikuwa mkutano wa tarehe 5? Tukaahirisha, nikamwambia siwezi kuwapa barua. Tumeahirisha mkutano huu kutokana na matatizo yaliyojitokeza. Watu wote wa kijiji cha Mahoma Makulu wameenda Mahoma Nyika kwenye mazishi.
Si kweli, lazima tu tunafika mahali tunazungumza ule ukweli kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, na wala tusio tunazungumza vitu vya kutaka kukwepa lawama. Nina uhakika wakuu wa mitaa walikuwa bado hawajaja.
Baada ya vuta ni kuvute hiyo, ikabidi mwenyekiti huyo kusoma taarifa ya mapato na matumizi ya kijiji iliyopingana na taarifa iliyotolewa na kamati ya wanakijiji iliyoundwa kuchunguza tuhuma hizo, hali iliyozua malumbano na sintofahamu baina ya pande hizo mbili.
Nilinunua vocha shilingi 2000 tarehe 16 mwezi wa 4 2012 niliomba nauli kwa ajili mkurugenzi, nilikuwa nimeitwa na mkurugenzi.
Lakini ile tume imebaini kuwa kuna 4,911,410 ndiyo fedha iliyobainika kwenye ile tume, tukiwepo na wao wenyewe na uongozi tukikagua vile vitabu.
Ndipo ikafika wakati wanakijiji wakachachamaa na kumtaka mwenyekiti huyo kujiuzuru, na hali ilipozidi kuwa mbaya, mwenyekiti wa kijiji hicho akaamua kutangaza kujiuzuru wadhifa wake mbele ya mkutano huo.
Vishawishi wako wanaokushawishi waache wakupeleke pabaya na uende kakate pini. Biashara yako ilikuwa kupotea siku nyingi. Hujalitupa wala nini na nini. Hatuna haja na wewe.
Hakuna jamaa nimeacha, chagueni mweke mwingine.
Unaandika barua wala hujiuzuru.
Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni George Mbara wa ITV.